Beba mimba nyingine ambao ni ya sita.
Mm.
Baada ya kubeba mimba nyingine, nikawa sasa hapo nimeamua kujitegemea, maana mimi kila nikibeba mimba mwanaume anakuwa wa kunitenga na kuniacha.
Mm. Mm.
Sasa nikaona niamue kupambana nini na maisha yangu. Nikawa nimeenda hivyo hivyo nafanya kazi zangu hivyo hivyo nafanya kazi zangu hivyo hivyo. Mwanaume maana ulikuwa ukibeba mimba haeleweki. Leo unasikia kaoa, leo yuko kwa mama yake. Yaani mambo yakawa ni mengi.
Mengi ya
Mimi nikaamua kukaa na nini na familia yangu, wale watoto watano, nikaendelea kufanya nini? Kukaa nao. Maana nikaona sasa hapa kumbe nazaa kwa faida yangu, mwenzangu hayuko sawa. Baadaye nikawa nimeenda hivyo hivyo. Sasa siku moja yule bwana akawa ana mwanamke mwingine wapi? Kule kisiwani. Baada ya kuwa na mwanamke kule mwingine kisiwani, siku moja mimi ninapiga simu, kulitokea shida ya mtoto aliyesukuma kule shuleni na wenzie akawa amepigwa na likigoda hapa, akawa amepasuka. Baada ya kumpigia simu nikasikia napokelewa na mwanamke natukanwa mno. Baadaye nikaja kumuuliza nilivyopiga nikaanza kutukanwa. Baadaye akaja akapiga, nasikia mlinitafuta. Nikamuuliza, unajua ifikie mahali hata kama ni heshima iwe basi na kituo, hata kama ni dharau iwe basi ifikie mahali tuheshimiane. Hivi kweli mimi ni wakupigiga? Mbona tunataka kuwa tunadharauliana sana eh? Mimi ninapiga simu na tukanwa, kisa ni nini? Labda wewe ndio umemtukana. Mtu atakutukana tu, nikamwambia mimi sio mwenda wazimu wala sio chizi. Nikaamua kukata simu. Nikaona hata la kueleza sasa ameshanitoa kwenye mudi.
modi. Mm.
Likawa halipo. Mimi nilikuwa nimekimbia tu kwa jirani, nikamkopa hela kama 20,000, nikapeleka mwanangu akashonwa hapa nyuzi. Alivyoshonwa nyuzi, akaja tena akatupigia. Kwani mlikuwa mna shida gani? Nikamwambiaje, mpigie mama fulani mrudishie hela yake. Mimi nilikupigia simu, nina shida, mtoto ameumia shuleni. Basi na shida nyingine. Kwa hiyo ukiona nyumbani umeacha watoto wanahitaji kula, utatuma hela. Ukiona hivi nyumbani umeacha sio watoto, basi endelea tu na maisha yako hivyo hivyo, maana mimi nimeshazoea. Tukawa tumeenda hivyo hivyo. Nimekaa baada ya muda siku nikashtukia, sio yule mwanamke wa kwanza, kuna mwanamke mwingine kamzalisha kule mtoto. Kashtukia nakuja yule mtoto naletoa mlangoni akiwa hayupo. Huyo mtoto akae hapa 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 ndio kwa babake. Kiangalia kweli yule mtoto anafanana nani? Na yule baba. Yaani uficho ulizi anafanana kabisa na nani?
Mm. Na mzee.
Na yule baba.
Mm.
Nikamwambia aliyeleta huyo mtoto nani? Nikaambiwa angalia orodha ya wanawake uliotembea nao, umezaa nao wangapi. Mpigie kila mmoja simu, fanye nini?
Ujue.
Uulize kwa wanawake wote uliowazalisha, uliza wewe nani aliye kati ya hao aliyepeleka mtoto, ndio tupata majibu. Huyo mtoto anaitwa nani? Fulani. Akakata simu. Nimekaa, baadaye watu wakaniambia, jua yule mtoto tu kaa naye. Nikamwambia kwa kweli changamoto ya mtoto wangu nilionao inanishinda. Kwa nije nidae mtoto wa mwanaume? Kama wa kwangu tu mwenyewe najihangaikia, tena nije nihangaikie mtoto wa mwanamke mwenzangu? Hilo ni ngumu kwangu. Mungu atanisamehe kwa kuwa na hiyo roho. Nikachukua yule mtoto na mimi nikafika kupeleka kwa mama yake. Kaambia, mama, unachokisapotigi na ujinga unaosupport lea, huyu ni mjukuu wako. Lakini sasa mimi nihangaike kulipa kodi mwenyewe, nihangaikie chakula watoto, hali nilionao nihangaike, siwezi.
Mm.
Nikamwambia kabisa sifanye nini? Siwezi. Kaa na mjukuu wako. Amekaa, baada ya siku ile dada tena akafuata mtoto. Akamrudisha wapi? Pale pale. Sasa nikamuuliza yule dada, kule aliko ndio sehemu salama, wewe unaniaminije mimi? Mimi ni mama wa kambo. Wewe unaniaminije? Wewe mimi ninachotaka huyo mtoto akae hapa hapa kwa babake. Nikamuuliza babake yupo, umemwona hapa? Hebu tokeni na mtoto wenu basi. Sasa nikaona hizi ni drama zinafanya nini? Zinaingia. Nilitoka ndani na fimbo. Sikumuona yule dada alipopitia na mwanae.
Nikamwambia katafutaneni kule mlikokuwa mnapeana mimba, hebu kahangaikeni huko huko mlee huko huko. Aliyezaa wa kwake afanye nini? Alee. Habari za kupeana kero sitaki. Sasa zile stress na zile misongo na nini, mimba ya yule mtoto ikawa kama imefikia miezi 7.
Mm.
Miezi 7. Nikasikia siku moja natoka chooni, sijui kumbe nimekanyaga vibaya, nilikuwa na deki, nikawa nimeteleza, nikapiliza nini mgongo, nikawa nimeteleza nikateleza kabisa, kumbe nikapiliza mgongo. Sasa mimi kwa hiyo siku nilijisikia tu maumivu kawaida tu, yani ikawa kumbe nimekaa siku ya kwanza, kumbe siku ya pili, kumbe ile mimba imeleta shida. Ili nikawa najisikia kama mwili wote baridi, homa kali, yani nikawa yani sijielewi elewi. Ikabidi niondoke niende zahanati. Zahanati nikaenda pale, nikaambia hivi, wewe dada unaumwa uchungu? Nikaambia nitaumwaje uchungu, mimba bado. Wakapima kweli mimba miezi 7. Nikapewa dawa ili niende nyumbani. Yaani ile natoka tu dirisha la dawa natembea kama hatua hapo na pale getini, kashtukia maji yanamwagika. Yaani maji tu, tumbo haliumi wala nini, maji tu ndio yanafanya nini?
Yanamwagika.
Yanamwagika. Maji yanamwagika, shida nini? Yaani tumbo haliumi wala nini. Kulikuwa na dokta akapita, nikamwambia dokta, kamuita, kaambia dokta najisikia. Yaani kiasi kwamba pale nilipokuwa nimekaa maji nimesimama, ingawaje kulikuwa na mchanga, yanaenda kwenye nini?
Yametwama, yamejaa.
Kwenye ardhi. Akaniambia basi naomba utembee taratibu, maana ulikuwa ukikaa pale, yani dirisha kama hapa duka leba iko kama huku kwa juu. Akaniambia twende taratibu hadi wapi? Unako kwa wazazi. Kwa tumeenda, tukafika, nikapeleka huko wanakozalia. Nikaulizwa, unaumwa tumbo? Nikamwambia hapana. Sisikii dalili ya kuumwa kitu chochote kabisa, hata ile homa nilikuwa nasikia nisifanyeje? Sisikii. Ilikuwa saa 8, saa 9, saa 10, hawaoni dalili yoyote. Baadaye ikabidi nimpigie simu. Simu yangu haikufanya nini? Haikupokelewa. Nikamtumia message, mimi nipo hospitali, sijui kinachoendelea, hali yangu haiko sawa. Umeanzisha mashida yako mpaka sasa hivi umeenda kunyanyua tena tatizo lingine. Akaanza kufanya nini? Nikaambia shida unazianzisha wewe, sio mimi. Nikaanza kusikia mapigo ya moyo yanaenda kasi. Baadaye akaanza kusema huyu presha yake imeshuka sana kwa hali alionayo. Baada ya yale mapigo ya moyo kwenda kasi,
Mm.
nikaambiwa huyu natakiwa aandae vifaa anunue, natakiwa apelekwe mission, hospitali ya nini?
Mishe.
Hospitali yani ya wilaya, yani ni hospitali ya watu ya ni binafsi, yani ya mission, yani nishaelewa, ila ni kule ni kama ndio hospitali ya wilaya kipindi hicho.
Mishe ishajulikana ni ya kanisa. Mm.
Sasa nikaandikiwa kwenda mission. Sasa zahanati na pale kwenda mission kuna kaumbali kidogo, nikaambiwa ninunue vifaa, nikiangalia hela sina. Baadaye sijui kama shetani kamshuka kichwani, akawa ametuma 50,000 yeye mwenyewe akawa ametuma 50,000, akadai mimi nipo njiani nafanya nini, nakuja. Nikajua ni yale mambo yake.
Yale. Mm.
Mimi nikaambiwa, dada, sasa hivi unaenda kufanywa nini? Baada ya kufika saa 11 wakanitundikia ile drip ya nini, ya uchungu, lakini tumbo lilikuwa bado.
Ya uchungu.
Hadi ilipofika saa 12 wakaona hii hapa hali sio, huyu mtu ana swala la operation.
Mm.
Operation yake ina vitu vingi, alafu hizi ni hospitali ya kawaida, kwa hiyo nitakiwa apeleke wapi?
Mishe.
Mission. Kaandikiwa vizuri vizuri, nikakopewa mipira. Baadaye yule dokta aliyekuwepo nikamtumia yeye hela, yeye ndo akatoka kaenda kanitumia nini, kanitolea hela. Baadaye kumbe kweli na yeye akafanya nini, akawa amekuja, ila kufika kule hospitali kukomea wapi?
Kule nyumbani. Mimi nikampigia nani, rafiki yangu, kuka na mama mmoja tunaelewana sana. Akaja, yani kama kunisindikiza, maana unavyoenda kufanyia operation huwezi ukaenda peke yako mpaka awepo mtu akufanya nini?
Mm.
Wa kusindikiza. Wakawa wameongea naye wakaelewana, huyo mama akawa amefanya nini? Akawa amekuja yeye, akaja kule, akawa njiani ila akafikia wapi? Kule nyumbani. Nilipofika mission nikaambiwa huyu mtoto hajafika. Kwa hiyo anatakiwa afanyiwe nini? Operation ili mtoto atolewe, tuokoe maisha ya mama au mtoto. Mama na nani? Na mtoto. Au tuokoe maisha ya mama, mtoto basi. Kwa kweli kaka, nilipata mshtuko. Ni kitu nilichokipokea na nilivyoamka ni vitu viwili tofauti. Nikasema, haya nao ni majaribu. Nikawa nimefanya nini? Nikawa nimekubali. Tulipofika pale mission, nikapelekwa vizuri vizuri theater, nikaandaliwa vizuri vizuri ili niende kufanyiwa nini?
Operation.
Operation. Tuko pale theater, ikasemekana vile vifaa vya kutunza watoto wakiwa bado wachanga
Njiti ina maana kwamba
havipo. Vingi vimeharibika na vingi vimeenda kufanya nini? Kusafishwa, kupimwa. Kwa hiyo havipo. Kwa hiyo huyu mama inatakiwa apelekwe wapi? Bugando. Hii ambulance iliyomleta ndio imrudishe wapi? Mpeleke wapi?
Bugando.
Bugando. Kaka, nililia. Yaani nikawa nasema Mungu wangu, nimeacha wanangu. Yaani kile kitendo tena cha kutolewa kule na lile lipira linavyoumiza. Hapo hapo akapigiwa simu mume wangu akaambiwa natakiwa uje haraka sana misheni, huyu apelekwe wapi? Bugando. Kule hawaendagi kama hana mume. Ndio kweli alikuwa ameshafika nyumbani, akajiandaa akawa amekuja wapi? Mpaka pale hospitali. Ile tunataka kuondoka na gari, tukamkuta nje ya nini?
Ya geti.
Maana pale tunapoishi na pale ni 1000 kwenye pikipiki. Yaani nilipofika hivi, si unatoka hivi kwenye mlango kule kutoka saa nje ya hodi ipo kama hivi. Kuna yale maana ni ambulance sasa imegoteshwa hadi wapi? Kaka, nilivyoshika ile ambulance nililia. Nililia. Nikasema sasa hii nimekufa, nimeacha wanangu. Yaani kwa kweli kiasi kwamba sijawahi kulia kwenye kuzaa kote, lakini hiyo siku nililia. Yule dada mpaka naye akabidi anihurumie. Sasa ile kutolewa pale kipindi napelekwa, si nilikuwa nimefungwa umkanda nikalazwa ubavu. Sijui ile kutolewa pale kupelekwa Bugando. Mwenye ambulance alikuwa amevurugwa naye kichwa amechanganyikiwa sasa. Sikufungwa mkando. Kutoka pale mission.
Mumeo mmemchukua hapo.
Naye yupo.
Mm.
Yaani hichi kitanda mimi si nimelazwa kama hapa.
Mm.
Huwa kuna set kama hizi.
Mm.
Yule mimi nimelazwa kama huku, kitanda kimegota hadi huku, wenyewe wamekaa kama hapa.
Upande mmoja.
Ehe, dokta amekaa hapa, yule mume wangu amekaa hapa, yule aliyenisindikiza amekaa wapi? Hapa. Dokta ambao kutoka naye pale hospitali kunipeleka wapi?
Mm.
Amekaa hapa, mimi sasa nimelala hapa. Kaka, iliburuzwa gari. Haijalishi ni mabonde. Halafu kule wakafungua na muziki kabisa. Yaani gari ilitolewa mission kuitafuta Kamanga.
Mm.
Wakawa wanasema, Kamanga tutachelewa. Tutachelewa. Yaani tumekimbia kutoka pale Kamanga. Kuna sehemu moja inaitwa Ibondo, wakarudisha gari, wakasema huku Kamanga tutachelewa kuvuka. Ikarudishwa gari kupitishwa Busisi.
Mm.
Yaani kaka, kule ni lami. Haijalishi ni bamsi wala nini, ilikuwa inaburuzwa gari. Yaani kiasi kwamba tunakuja kuitafuta Busisi. Yaani ile kuvuka Busisi.
Mm.
Kuna kijiji pale mwanzo. Nikahisi kubanwa, yani kwenda kujisaidia. Nikamwambia jamani, naomba mnisimamisheni gari, najisikia vibaya. Kwanza gari ndio inaongezwa mwendo. Ndio na muziki wakafungulia. Sasa hapa nikasema, yani nikawa yani napiga kelele, yani najihisi kufanya nini? Kuzaa. Kaka, bora uumwe uchungu wa kawaida kama kuzaa, sije ukaumwa uchungu ambao wa mimba kuharibika.
Sasa mimi au maana mimi sishiki uchungu.
Sio wewe, yani nakupa yani natoa mfano.
Ah, maana wananiambia usiumwe. Ina maana maana wananiambia wewe usiumwe, usiombee kuumwa uchungu wa kuzaa, na maana kama ndio naizaa sasa.
Yaani ukisikia hati inatokea kwa mtu anapata uchungu, mimba haijafika, mshikie mikono sana.
Ah.
Maumivu niliyokuwa nayapata makali. Nilivyokaribia zile kwenda sasa kuitafuta hiyo Busisi, nikahisi kusukuma kabisa.
Mm.
Nikamwambia daktari nataka kuzaa, anasema zaa hapo hapo. Nikamwambia nataka kujisaidia, jisaidia hapo hapo. Nikaona sasa nitakufa. Namwambia mimi nataka nilale chali, anang'ang'ana lala ubavu. Sasa yani nikahisi kama vile nazaa nitaua nini kinachotoka.
Mtoto
Wakipima mapigo ya mtoto yako yanapiga tu. Nikasema hamna, nikageuka kwa kasi. Unajua ukiwa unaumwa uchungu, unaweza, kwa wanawake wanaelewa. Yaani hata kama mtu akunige hapo unaweza kufanya kitu ambacho hujakitarajia. Mimi nikageuka nikasukuma kabisa kwa nguvu. Niliposukuma, hasa walipoona kichwa cha mtoto na nini, akawa amemwambia mwenye gari afanye nini? Asimamishe gari. Baadaye hapo bado nahangaika, nikawa nimesukuma mtoto. Mtoto yule akafanya nini? Akawa ametoka, akaomba, jamani naombeni nguo nyingi nyingi, begi la nguo liko wapi? Akawa amechukua ile begi la nguo, yule mtoto akamviringisha kwenye nguo nyingi. Baadaye hapo hapo gari likasimamishwa, nikatolewa hapo, nikaambiwa hii gari ambulance baada ya kwenda kule nani Busisi kuvuka, ikabidi ipite hospitali zahanati ya wapi? Ya pale Busisi kabla ya kuvuka Busisi. Kafika pale Busisi, wakamkata mtoto kitovu, wakanisafisha, wakamfunga mtoto kitovu. Baadaye wakaniuliza, unajisikia unaendelea vibaya? Nikamwambia hapana. Na maumivu yoyote? Hapana. Wakampigia dokta wa wapi?
Busisi wa Sengerema.
Sengerema. Sasa huyo mgonjwa tulikuwa tunampeleka Bugando, kazalia njiani. Lakini mtoto anaonekana kama vile sio ana matatizo sana, yani ni mkubwa, yani kama vile amechangamka. Akasema sawa, ngoja nimpigie sister, afu nitafanya nini? Nitawapa majibu. Ndio huo tuko zahanati hapo wapi? Busisi. Akawa amempigia sister, baada ya muda majibu akasema je, natakiwa rudisheni tu arudi. Maana kwenda Bugando sasa hivi hataenda kama mjamzito. Sasa hivi ataenda kama mtu aliyejifungua, ni nje na nini na huduma atakayopewa.
Mm.
Wakawa wamenirudisha. Baada ya kufika pale, mtoto akawa ameangaliwa, akapelekwa tu kwenye kile chumba cha watoto ambao ni njiti, lakini hawaweki kwenye nini, kwenye mashine.
Kwenye mashine. Mm.
Wakaja wakasema, dada, hii inasababisha na hali ya operation uliyofanya nini, uliopewa.
Mm.
Maana ile mrija
Mm.
wa kizazi uliokatwa, maana
Mm.